HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Habari mtu wa Mungu unatutazama sasa hivi kupitia Haleluya TV. Siku nyingine tena leo tumeingia mtaani kama kawaida. Timu ya Haleluya TV, mwinjilisti namba 1 duniani kote, anaifanya kazi yake kama kawaida. Na leo ni siku nyingine, kazi ni moja tu. Kama unakumbuka, tulishaongea mapema sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale jijini Dodoma, katikati ya nchi. Swali ni moja tu kwa Watanzania ambao wako Dar es Salaam sasa hivi, wanajua kile ambacho kinakwenda kutokea Dodoma pale. Leo tuko Mbezi kwa Zena mtaani hapa. Mimi ni Kelvin Mirambo na nashuka kwenye gari kwa ajili ya kuingia huko kwa watu kujua kama wanajua. Bahati nzuri parking hapa kuna watu wamepaki magari yao na kuna jamaa yuko hapa, ngoja nipige naye story kama anajua hili swala. Yuko hapa jamaa yetu. Habari?
Salama tu, habari za leo?
Safi, mambo vipi?
Salama, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Sichone.
Okay, brother Kennedy.
Ndio.
Huu mtaa unaitwaje?
Hapa ni maeneo ya Mbezi kwa Zena, karibu na hapa.
Okay.
Ndio.
Kwa Zena. Tuko Mbezi kwa Zena. Shughuli ni moja tu. Watu wanajua kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania hivi sasa, specifically Dodoma pale. Una taarifa za mtu anaitwa SS Rolinga?
Naam, ninazo taarifa zake.
Unamfahamu ni nani huyu?
Namfahamu kama ni nabii, ni mtu wa Mungu. Kiongozi wa kanisa la Omega Church. Ndio.
Okay. Kaka Kennedy anamfahamu kabisa SS Rolinga. Wewe sio mgeni kanisani kwake?
Ndio, sio mgeni. Mimi ndio nishawahi kwenda.
Umeshawahi kwenda? Okay.
Nishawahi kwenda na
Ilikuwaje mpaka ukaenda kwenye kanisa la Nabii SS Rolinga?
kiukweli mpaka siku ambayo ninayoenda kanisani kwa mtumishi ilikuwa sijapanga kwenda, na hata namna nilivyofika ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni usiku katika ile mkesha wa Pasaka ndio nilipata nafasi ya kuweza kwenda. Natumai nilipelekwa pale kwa njia ya Roho Mtakatifu na ndivyo nilipofika. Ilikuwa ni mida ya saa 7 za usiku, siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda mkesha wa Pasaka mwaka huu.
Sawa.
Ndio.
Mpaka hayo yote yametokea, manake kuna kitu fulani ambacho kina kuvuta pale. Labda kuna nguvu fulani ambayo imekuvuta. Inaonekana ni sehemu muhimu sana kwako. Umuhimu wa SS Rolinga kwenye maisha yako mpaka sasa hivi nabii ni upi?
Kiukweli umuhimu wake katika maisha yangu ni mkubwa sana, kwamba hata kuelezea kwa maneno pekee hautoshi, lakini ninamshukuru kupitia yeye Mungu ameendelea kujidhihirisha katika maisha yangu, kwamba kupitia yeye kwa namna moja au nyingine nimeendelea kumjua Mungu, na kupitia yeye nimeweka ukaribu wangu kwa Mwenyezi Mungu tofauti na hapo awali. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwamba kupitia yeye nimejiweka karibu na madhabahu ya Bwana.
Sawa. Yeah. Kuna jambo ambalo linaendelea Dodoma na limeandaliwa na Nabii SS Rolinga, mtu wa Mungu. Unalifahamu?
Ndio nalifahamu kwa 100%.
Ni jambo gani ile labda unaweza kaelezea watu na umuhimu wa hili jambo kwa jinsi ambavyo wewe unamfahamu Nabii SS Rolinga, yale ambayo amekuwa akiyafanya kupitia madhabahu takatifu ya Omega? Kuna umuhimu gani wa hili jambo ambalo ameliandaa semina maalum pale Dodoma?
Kwanza kabisa kutakuwa na kongamano ya ibada ya huduma ya Changu ni Changu tarehe 26 mpaka tarehe 28 kwa wakazi wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Hii huduma ya Changu ni Changu itakuwa ni ya kujimilikisha vile vitu ambavyo ni vya kwako, ambavyo vilikuwa vimenyang'anywa, kuchukuliwa na ulimwengu wa giza. Kwa hiyo ni huduma ambayo Mwenyezi Mungu anaenda kutenda kuwarejeshea watu yale yote ambayo Mungu aliwatamkia juu ya maisha yao. Kwa hiyo kulingana na huduma za SS Rolinga, unabii wake na kazi yake ni kazi ambayo ni hai, ambayo ni kazi ambayo inayoendeshwa na Mwenyezi Mungu. Ni kazi ambayo kiukweli ndani yake na uponyaji. Kwa hiyo vijana wenzangu walioko Dodoma ambao wameshikiliwa na ulimwengu wa giza, ambao wanatumikia madhabahu ya kishetani, ambao wamewekeza nguvu zao kwa waganga, ninawasihi waje katika hilo kongamano la Changu ni Changu kuanzia tarehe 26 tarehe 28. Wale walio wagonjwa, wenye kuteseka, wenye kansa, wenye kisukari, katika madhabahu ya Omega kupitia Nabii SS Rolinga ambaye Mungu yu hai, ambaye Bwana wetu Yesu Kristo anaishi, waje na watu wote watapata uponyaji.
Sawa. Kwa nini una imani kubwa sana juu ya hii semina ambayo inaenda kufanyika? Labda ni kipi ambacho unakiona Nguvu ipi ambayo unaiona kwa Nabii SS Rolinga ambayo pengine mtu wa Dodoma au sehemu yoyote ile, kuna mtu ambaye kwa Dar es Salaam anataka kwenda Dodoma, akienda kule ataipata, atanufaika nayo?
Ndio. Mimi mwenyewe kwanza ni living testimony juu ya unabii wa Rolinga kwamba kwa namna ambavyo nilivyokuja mpaka sasa ni tofauti. Nilikuwa nikiwindwa na roho za mauti, nilikuwa nikiwindwa na maisha ya dunia kumtumikia shetani, lakini ndani ya muda mfupi nimeona mabadiliko. Nilivyokuwa kipindi kilichopita sivyo nilivyo sasa. Lakini pia nilikuwa naonaga miujiza ikifanyika kwenye TV, nilikuwa siamini pia. Lakini kwa macho yangu nimeshuhudia watu wenye kisukari wakipona, watu wenye kansa wakipona, vilema wakitembea, watu wenye shida mbalimbali ziwe za kiuchumi, ziwe za kimaisha wakifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni shuhuda, sio wa kusikia, sio wa kuambia, bali wa kuona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo natumai watu watakaoenda Dodoma ambao Mwenyezi Mungu atawapa kibali kuiona siku hiyo, kufika siku hiyo ya tukio, bali wote watapata uponyaji.
Sawa sawa. Una kipi cha kuambia watu wa Dodoma na watu ambao wanakwenda kutokea Dar es Salaam, mikoa tofauti tofauti? Neno lako kama la mwisho kwa muda huu.
Neno ambalo naweza nikawaambia wakazi wa Dodoma na wakazi wa Dar es Salaam kwamba biashara ya kutafuta uso wa Bwana ni biashara yenye faida kuliko biashara ya fedha, na ni biashara yenye faida kuliko biashara ya dhahabu iliyo safi. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote katika kongamano ya ibada ya Changu ni Changu Dodoma tarehe 26 mpaka tarehe 28. Vijana wote wanaoteseka, wakazi wote wa Dodoma ambao wamekuwa wakiteswa na watesi wao na ulimwengu wa giza, karibuni kwa Nabii SS Rolinga mpate uponyaji ulio wa kweli na unaotoka kwa Bwana.
Changu ni Changu in Dodoma, oh Lord heal our land Dodoma, tarehe 26 mpaka tarehe 28 kwenye ukumbi wa vijana pale Dodoma. Usikose.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.